Furaha yangu ni kuona bado unatazama Africa TV2 kwa sababu Africa TV2 ni mwongozo wa maisha, lakini furaha yangu ni kubwa zaidi pale ambapo namuona Sheikh wangu Twalib Ahmed kwa mara nyingine akikaa katika kiti kizuri akitoa vitu vizuri, na furaha yangu inakuja zaidi kwa kufahamu kuwa unafaidika, unaelimika, muda mwingine unaburudika, unafurahi, unacheka. Na huyu ndio mwalimu bora, mwalimu wa ukali tu kiukweli inakuwa kueleweka pia si vizuri. Sheikh Twalib kwenye kucheka tunacheka, tunafurahi, limradi somo liweze kufika kichwani. Karibu katika dakika 30. Dakika nzuri ambazo kila ninapofungua kipindi siachi kukumbusha hilo, tunafanya tathmini, tunazungumzia, tunakufundisha, lengo tuweze kufanya vile ambavyo Uislamu umenyoosha. Kumbuka ni dini iliyonyooka, kwa hiyo tunakupa vitu ambavyo Sheikh Twalib anakuletea vile vitu ambavyo vitafanya dini yako inyooke. Ni dakika 30, dakika nzuri, tunazungumzia mazuri yalokuwepo ndani ya Uislamu. Sheikh Twalib, karibu tena kwa mara nyingine. Kipindi kilichopita tuliishia kwenye suala la muda, tukagusia juu juu, lakini leo alhamdulillah nafasi ni yako hii kutupitisha kwenye muda, alafu badala ukishatupa vizuri kwenye muda tupitishe kwenye vinavyostahiki kutolewa. Ni vitu gani nalikuwa tutole? Unga unatakiwa utoe wa muhogo, Sheikh Twalib utatupitisha, lakini kwa sasa hivi tupitishe kwenye muda. Karibu.
Naam, baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Muda wamekhtalifiana wanazuoni, lakini kama tulivyosema, walosema baada mwandamo kabla alfajiri, baada kabla alfajiri, manake ile siku ya Idi. Lakini tumedokeza kwamba makubaliano yote iwe kabla ya sala ya Idi, ili wale watu waweze kupata ile chakula.
Wote hapo wamekubaliana.
Hilo halina munakasha. Bila hivyo zoezi itakuwa halina maana yote.
Tayib, tayib.
Awahi mtu kupata chakula yeye na familia yake. Kwa hivyo mtu anaweza akatoa siku mbili kabla, yani mwezi 27, 28, 29, mwezi 30, siku mbili tatu. Lakini bado kuna kauli ya Imam Shafi na wengine mbalimbali walioweza, na maaimatu Shafiia vile vile walosema mabwana kubwa Kishafi na wengine mbalimbali, kina Hasan al-Basri na wengine mbalimbali, kwamba mtu anaweza kutoa toka mwanzo wa Ramadhani. Sasa mwanzo wa Ramadhani anasema lakini itakuwa atatumia yule mtu.
Mwanzoni. Tayib, ndio niseme hilo.
Sasa kilichosimama hapa, na ndio uzuri wa sheria ya Kiislamu, unajichagulia usipate kitu cha kubana. Ndio hiyo samahatul Islam, uzuri au mahasin al-Islam, unaona.
Ukakasi utoke.
Kwa hivyo tuseme kabla Idi kwa siku mbili ni nzuri hiyo. Tarehe 28 anza kutoa, tarehe 29, tarehe 27 anza kutoa, yani mtu aweze kujitayarisha, ajue hiki nimepata, hiki nimeweka.
Nimekosa.
Naam. Sasa tunakuja katika ule utoaji wenyewe, kile kitu chenyewe
Naam, vinavyostahiki kutolewa.
vinastahili kutolewa ni chakula kinachopendwa katika nchi. Kila nchi na taratibu yao. Kama kuna nchi kweli wanapenda muhogo au ugali wa muhogo, lakini sidhani kama ipo hiyo. Asi itakuwa ni ugali wa muhogo, lakini tabani mchele mara nyingi, hata ugali vile vile. Hatusemi kama kuna nchi wanaweza kutoa ugali kwa Tanzania yetu hii, lakini mchele nadhani unashika namba moja, na mchele wenyewe unaotoa uwe mchele safi, usinunue mchele ule mbovu mbovu.
Yaani ya mwisho kabisa
Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi. Qur'ani imesema msichague vitu vibaya vichafu, unasema expire date ishakuwa tayari, ndio unachukua unawapa watu. Sadaka huwezi kupata kitu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata mambo ya kheri na thawabu na pepo mpaka utoe kile unachokipenda. Kama utatoa kanzu sadaka au utatoa kitu imechakaa ishatafuna tafuna na mende, ndio unampa mtu, haifai.
haifai.
Chakula ukitoa kipakuliwe chakula kitiwe ndani ya sahani, mpelekeni jirani fulani au mpelekeni fulani, kinanukia bado, kina umoto moto bado,
Lakini zama hizi Sheikh Twalib Ahmad umezungumza kitu, vile vya mwisho vile ambavyo tushashiba, wengi ndo wanafanya hivyo Sheikh, kusema ukweli.
na hawana thawabu. Mwenyezi Mungu kasema katika yale anayotamka hapa, nyinyi hamuwezi kuchukua kama mtapewa, isipokuwa ugeuze uso au ukuje uso.
illa an tughmidhu fihi. Sasa hicho usimpe mwenzako ili upate hiyo pepo na thawabu, basi toa kile kinachokuuma ndani ya moyo, kanzu mpya au kama imetumika kiasi. Kwa hivyo vile vile chakula, usitoe mchele. Sasa hivi mchele ni shilingi 2000, 2500, 2400 mpaka 1700 bado mchele mzuri, mpaka 1500 la basa, lakini mwisho si chini ya hapa.
Kwa bei yetu hapa ya Tanzania, hususan wakazi wa Dar es Salaam.
Idadi ni kilo 2.5 mchele safi, kilo 2.5 kwa kichwa, yani mtu mmoja.
Kilo 2.5.
Mimi najitolea kilo 2.5 na mke wangu namtolea 2.5 na mtoto wangu ambaye bado hajaanza kazi yuko katika mamlaka yangu, na mwingine mpaka mwisho.
Na kichanga kilichozaliwa nayo unamtolea
Unaona idadi. Tumesema yule kichanga akizaliwa kabla ya ile mwezi kuandama yumo
2.5 nayo.
2.5. Lakini uzuri wa Uislamu inaruhusiwa mpaka thamani ya 2.5. Kwa maana shilingi ngapi? Kilo 2.5 labda shilingi tuseme 5,000, 3,500 labda, inategemea na vile unavyonunua. Ikiwa tunanunua mchele mzuri shilingi 2,000, nusu shilingi 1,000, 3,000 inaruhusiwa. Ingawa hapa watu wamevutana sana, lakini kwa sababu wanazuoni wengi wanasema lengo ni mtu kumpa kitu anufaike nacho.
Hey, hapo ndo nataka niseme hapo.
Nikimpa pesa shilingi atanufaika zaidi zaidi ya mchele. Kwa nini? Kama ana mchele atanunua mkaa, atanunua kitoweo. La kama nikimpa pesa anaweza akajifanya mipango ya mwenyewe hiki na hiki. Mchele nimemfunga eneo moja. Atakayetoa mchele inafaa, atakayetoa pesa kwa thamani ya ile ya mchele inafaa.
Haina shida.
Nimesema watu wamevutana sana, lakini ukweli wa mambo ni huo. Ikiwa Imamu Abu Hanifa yeye ndo alifungua mlango na masahaba wengine mbalimbali na kina Abdullah ibn Umar. Nitawapa marji yani au reference, watu wanasema katika kitabu Mughni ibn Qudama al-Maqdisi, ukirudia mlango hii milango hii utakuta akirudia wakati ule alipokuwa alipelekwa tena Abdullah ibn Umar Yemen katika utawala, wakaja watu wakasema hawana nguo, tatizo lao ni nguo, sio chakula, ni nguo.
Ndio. Uhitaji wao ni nguo. Uhitaji wao ni nguo.
Basi aliwaambia wale wanaotaka kutoa zaka watoe nguo, sio chakula. Hawa watu wahitaji wao ni nini? Nguo, chakula nacho, na nyinyi mnatoa na zaka, basi zaka zenu zigeuzeni, fanyeni nguo, mwalete hawa.
Badala ya chakula waleteni nguo.
Mtu akirejea katika hizo tunazokuambia, na Sayyidina Umar bin Khattab alifanya kama hivyo. Kwa hivyo hii inatilia nguvu zaidi kwamba inafaa kutoa shilingi badili ya mchele.
Na kwa mfano huo ni rahisi, maanake hata tukiuleta sasa hapa kitathmini tu za akili za binadamu, yawezekana huyu kashapewa sana mchele, manake wanaotoa ni wengi Sheikh Twalib, inawezekana ameshapokea sana mchele huyu, mchele mchele, lakini nyama hana.
Hewallah, hewallah, hana na yeye kuuza mchele tabu.
Kwa hiyo manake utapompatia kiasi, inaruhusiwa kupewa, umepewa nani kuuza tu, na umeniambia kitu kizuri.
La, kama hairuhusiwi kuuza, kama akipewa mchele anaruhusiwa kuutoa ule mchele kwa watu wengine kama mwingi.
Sasa kama mfano ana mchele mwingi, hana kitoweo, akaamua auze ule mchele ili apate kitoweo ili watoto wafurahie, inaruhusiwa wala haina shaka.
Ye. Anaweza, inaruhusiwa. Naam. Naona umerudia pale pale katika shilingi.
Haikwepeki.
Haikwepeki. Sasa alafu Uislamu unakwenda na wakati na zama na mazingira, hali ya nchi na watu walivyo zaidi. Kwa hivyo hilo ni katika upande wa kima na katika kile kinachohitajika. Na tumesema, tunasisitiza tena, watu watoe kabla Idi kwa siku mbili, mtu aweze kujitayarisha, ajue hiki ninacho, hiki ninacho. Vile vile tunasema kwamba inaruhusiwa mtu kutoa zaidi ya zile kilo 2. Kama zile shilingi 3,000 ukampa mtu shilingi 20,000, ukitoa zaidi ni thawabu zaidi.
Unapata.
Kwa sababu gani? Atapata mkaa, atapata jioni watu wenzetu wa Unguja tungule, naona atapata nini ile bamia, atapata nyama kilo 1 yana, atapata hela ya kumpa yule kijana wake akitoka naye.
Na pengine hela ya kumpa mwanaye ya kutembelea naye atapata.
Yote Unaambiwa kila unavyozidisha basi fahuwa khairun lakum, ni kheri kwenu nyinyi. Na vile vile kipengele chingine kwamba anayepewa akatoa, kama tulivyosema, si vibaya kama amepewa vitu vingi. Jengine, huyu anayetoa ule mchele au tukasema ni mchele, anayetoa basi mwelekeo wake uwe wa karibu, tumesema usiende mbali, ili kukidhi ile mipaka ya ujirani zaidi.
40 40.
40 40 na kuboresha. Kuboresha zaidi ya hapo, pengine hiyo unatoa na akapata shilingi 7,000 humo akamnunulia mjukuu wake kanzu.
Manake anafarijika zaidi.
Naam, naam, naam.
Na mtazamaji wa Africa TV2, kama ndo umejiunga nasi, umekuta Sheikh Twalib Ahmad hapa akizungumzia kuhusu suala la kupewa, kutoa. Tunazungumzia zakatul fitri, kipindi ambacho tumeona ama siku yaliyobaki haya ndani ya kipindi kizuri Dini Iliyonyooka. Tugusie hivi vipengele muhimu, ikiwemo hiki zakatul fitri. Tumeelezewa maana zakatul fitri, tumejua wanaostahili kutoa zakatul fitri, wanaostahiki kutoa, lakini pia tumefahamu pia wanaostahiki kupewa, lakini pia tumefahamu muda, tumefahamu kile ambacho kinachotakiwa kutoa. Sheikh Twalib, kuna utaratibu ambapo mimi mtaani kwangu nilipotoka, manake tunafanya tathmini pia, kwa hiyo si vibaya pia tukashirikiana, lakini naambiwa tunakwenda mapumziko. Tukirudi nitarudi na hili swali kuhusiana na mtaani kwangu, kuna utaratibu fulani wameuweka hivi, nataka tujue kwako huu utaratibu kisheria umekaaje. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunaendelea na darasa letu na mwalimu wetu ni Sheikh Twalib Ahmad, na eneo ambalo tulikuwepo ni Chamazi, huku kuna upepo fulani hivyo upwani upwani, alhamdulillah. Tunakwenda mapumziko alafu tutarejea. Karibu tena kwa mara nyingine, na tukushukuru kuendelea kufuatilia Africa TV2, lakini tukushukuru zaidi kuendelea kumwazima macho yako Sheikh Twalib Ahmad, ama kumpa macho yako mawili Sheikh Twalib Ahmad, kumtazama na kile ambacho anakizungumza ni faraja tosha. Nilisema nina swali langu, ni utaratibu ambao umewekwa. Kuna imamu anasema ni kama tuwafahamu watu wanaostahiki kupewa, basi ni vizuri tukakusanya vile vyetu tukapeleka kwa imamu ili aweze kuvigawa. Huu utaratibu shekhe, ni utaratibu wa namna gani? Utaratibu mzuri unatambulika kisheria ama upoje?
Ni mzuri kama mtu kama mnahakikisha imamu mwaminifu katika wakati wetu huu tulikuwa nao, kwa maana Kiswahili kingine inapelekwa msikitini.
Msikitini
Bora kutumia jina la msikiti kuliko la imamu.
kuliko imamu. Lakini msikiti shekhe, kiongozi si imamu?
Lakini msikiti kiongozi imamu, lakini una kamati.
Sawa, sawa, nitumie.
Ndio uzuri wake. Akitoka akatokea imamu ni mmoja, lakini anaweza kutokea yeye akawa mjanja mjanja kidogo, lakini kuna ile kamati inaweza ikadhibiti, na wakati wetu uaminifu umekuwa mdogo kama unavyojua.
Maanake imamu inawezekana akawa mmoja. Tayib.
Hivyo inafaa sana, hata sisi huwa tunatumia wakati fulani, watu wengi wanakuja kuorodhesha majina kwetu, majina wale maskini hasa, yani mafukara unawahisi hasa, unaona. Kwa hivyo kwamba wanaorodhesha pale inakuwa kama Baitul Mali mfano wake, alafu wanapewa kutokana na majina yao.
Na nyinyi mnawafuatilia yani kwamba hawa kweli kwa hiyo ni utaratibu mzuri.
Taban, kabisa kabisa. Kila mtu anakuwa anajua wewe familia yako kina fulani una watoto kiasi fulani, au na ile inafaa.
Sawa sawa. Shukran sana. Na kwa swali hilo sasa unanipa mwanya mimi wa kuuliza swali ambalo ni moja kati ya swali zuri. Faida ya zakatul fitri ina faida gani katika hayo ambayo uliyozungumza? Faida yake baada ya hayo yote sasa kuyafahamu, twende tukafahamu faida ya zakatul fitri.
Faida ya kwanza ya zakatul fitri, mashallah, inadumisha mapenzi.
Na hii ndio faida ukiwa zaka kubwa yenyewe, zakatul mal na zaka hii. Unajua binadamu siku zote ameumbwa ni mtu mwenye kufuatilia matukio, na tumeumbwa tuna hasad.
Tayib.
Kiswahili wanasema watu kijicho la nini, wakati wewe unacho mie sina, lazima roho itawa.
Roho mbaya. Tafukuta.
Kwa hivyo ile kuambiwa mtu umpe, unajiondolea uadui wewe mwenyewe. Waswahili wanasema unaondoa jicho
Najisafisha mwenyewe.
kabisa. Ndio maana wewe hata ukiwa na rafiki zako umefatana na mashallah umenunua chakula, basi na wewe wape kiasi, usikae wewe peke yako unaupiga ubeche huu, wale pale wanakuangalia tu, utakukwama.
Hapo wenzako hamna kitu. Wanapiga miayo.
Unaona?
Kijicho iko. Shekhe, kijicho kinaweza kufanya mtu akakwama na chakula.
Kipo. Mtume akasema alainu haqqun, jicho kweli lipo, na wengi wanaokufa katika umati wangu ni jicho. Mtume akasema hivyo, naam, sallallahu alaihi wasallam.
Du. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tathbiti rawasikh almahabba inachunga kuleta mapenzi. Siku zote binadamu ukimfanyia wema atakupenda, ukimfanyia maovu atakuchukia.
Tayib.
Sasa hilo la kwanza. Pili, kuitaharisha nafsi, kuiweka nafsi inakuwa nafsi kad aflaha man zakkaha kad khaba man dassaha. Unaona, nafsi inafaulu, nafsi inakuwa nyeupe, inaondoka na vitone vitone vya uchafu. Tumeambiwa mtu anapofanya dhambi kuna kitone katika moyo kinakuwa cheusi, akifanya tena kinapanuka, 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 kila akifanya dhambi, kisha anapigwa muhuri katika moyo wake, anakuwa sasa huyu mtu tena ni mtu mwovu, kashaingizwa katika makundi ya watu waovu.
Mwenyezi Mungu atunusuru.
Lakini jengine ni kudumisha ukarimu, aljawd walkaram waljud. Tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Ramadhani ajwada nnas fi Ramadhan, mkarimu siku zote, lakini kija Ramadhani anabobea, anazidisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Anazidisha.
Tumeambiwa utadhani kama upepo vile unavyomwaga vitu au nini, ule ukarimu wake sallallahu alaihi wasallam. Vile vile jengine mahaba nini, baraka. Hizi baraka zipo, watu wanakanusha, wanasema kuna baraka.
Baraka zipo.
Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, lau watu wa vitongoji walimcha Mwenyezi Mungu akaliwateremshia barakatu minas samai wal ardh, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Naam, pata mvua za kheri, pata watoto wa kheri, uchumi mzuri, nini. Mahali panapotolewa zakawati hizi na nini, Mungu analeta baraka ya jambo. Baraka vile vile mtu anaweza kupata milioni 200 sasa hivi mathalan, umeuza sehemu, eneo, shamba, yani ukapata Sheikh Ayubu ukapata milioni 200, basi mara hatukuoni tena pale na hivi na hivi, ukipita gari yako umefunga vioo na nini, basi nakwenda Mungu atunusuru, kanunua ananunua basi, anaenda kwenda Iringa, limepinduka, anachukua hili jahazi imemwaga huku, unalofanya hivi imewaka moto.
Hela hiyo. Do, niombe dua Sheikh. Amen. Yaani mali inakuwa haina baraka.
Sasa ile baraka umeona imeondoka.
Hakuna baraka katika kile ambacho unakipata. Chumo lako halina baraka.
Ndio maana tukaambiwa hasinu amwalakum bidaf'i zakah. Bwana Mtume akasema zilindeni mali zenu kwa kutoa zaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ona neno lake, ile zaka ikiwa sadaqatul mali au hii inalinda, naam, kwa utoaji. Hata mtu kama anataka kukusudia kufanya jambo baya. Kwa hivyo zakatul fitr manake inachukua sehemu kubwa katika jamii na zakatul mali.
Kuna watu Sheikh Twalib, asante sana kwa kufahamu. Kuna faida nyingine ama tu kuna kitu nataka nitumbukize hapo?
Acha nimalize.
Haya, karibu, karibu tuendelee.
Kuna tuna albu'd an ash-shuh wal bukhl, anakuwa mbali na ubakhili, inamfanyisha mtu, inamtoa katika ubakhili. Naona na ugonjwa mkubwa sana kwa binadamu hakuna kama ubakhili.
Hela zinahesabiwa mfukoni, vidole hivi Sheikh Twalibu.
Maana anajidhili mpaka yeye mwenyewe hali hanywi. Nakumbuka kisa ya siku moja cha kuchekesha kidogo. Rafiki yetu mmoja mashallah na mali nyingi yeye. Rafiki yetu na sisi tuna baraza yetu tunaongea ongea mashallah. Basi akaja yeye akakaa pale, tumemkaribisha na hivi furaha. Basi akapita yule anauza karanga, akasema lete karanga, lete karanga. Sisi tukafurahi tukajua tutapata karanga.
Ofa.
Akamwambia jana shilingi 100, 1000, 2000. Akamwambia mimi ni pesa 100 tu. Akachukua zile 100 akaanza kutugaia karanga moja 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 moja.
Zile zile alizochukua yeye.
Zile 100 na moja moja. Akasema hiki chuma hatari.
Iko chuma.
Sasa
Iko chuma Sheikh.
zile za 100 nazo moja moja. Kwa hivyo ni ugonjwa ugonjwa yani.
Ubahili huo.
Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja yule mke wa Abu Sufyan akashtaki kwamba Aba Sufyan rajulun shahih, mtu bakhili, hanipi katika masarifu ya nyumbani, matumizi, naruhusiwa kuchukua ya Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia chukua kinachokutosha kwa wastani wa familia yako. Kwa hivyo hapa hakufundishwa wizi, la, ameambiwa mwanamke kwa mwanamume bakhili kupita kiasi mpaka watoto hawashibi nyumbani na chakula kipo, basi kama kitoka achukue kwa kiasi cha wale watoto. Umeona? Kwa hivyo hilo nilikuwa nataka kuleka kwa hivyo nikuachie na
Tayeb. Sawa, tuna uzuri umeleka jambo zuri na tumebakiwa dakika mbili. Dakika mbili hizi nitakuomba dakika moja hii shekhe, utilie msisitizo kuhusu zakatul fitri. Lipo kundi la watu wanaona zakatul fitri wana uwezo wa kutoa, si ya kwao. Nishafunga mimi, nishafanya swala za usiku, nishatoa sadaka mwezi wa Ramadhani kuwasaidia watu mbalimbali, nitoe tena zakatul fitri? Hapana, huu mwezi umeisha, mimi kilichobaki napambana na familia yangu, ivae, ipendeze, tule, tunywe vya halali. Tutilie msisitizo hapo shekhe kwenye zakatul fitri.
kama tulivyosema tena msisitizo mkubwa tumesema zakatul fitri wajiba, ni lazima kwa kila Muislamu. Na Muislamu mwenyewe unaambia alikuwa na shilingi 10,000, tizama umekuwa na 10,000 5 utoe. Maana yake nini? Ile chakula nao ukitoa. Wanazuoni baadhi yao wamesema kama mtu ana nguo nyingi, pehana ya pesa keshi, auze baadhi ya suruali au mashati ili atoe zakatul.
Du, ukubwa huu.
Tizama msisitizo, tizama msisitizo.
Ukubwa wa zakatul fitri.
Lakini kubwa zaidi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu wa aina hii kwamba saumu ahadukum muallaqun baina as-samai wal ard la yarfa'uha illa bi zakati al-fitr, saumu ya mmoja wenu imetundikwa baina ya mbingu na ardhi, haipelekwi juu, maanake haikubaliwi mpaka utoe zakatul fitr.
Sallallahu alaihi wasallam. Manake naning'inia.
Inaning'inia. Pamoja na baadhi ya vijana wetu siku hizo sema hadithi hii dhaifu, sema la, dhaifu kwa mtu mmoja, sio kwa watu wote. Kuna maimamu 10, 20 wanasema sahih, mmoja wawili wakasema ziko turuq ya taqawa, inajipa nguvu ile hadithi. Naam, saumu ya mmoja wenu haiendi mbinguni kukubaliwa mpaka mtoe zakatul fitr. Huu ni msisitizo mkubwa kwamba siku 30 zote za bure
Haiwezekani.
kama hukutoa zakatul fitr, na ni kitu ambacho kidogo sana, kama tulivyosema shilingi 3,000 mchele, naam, au katoa hizo au kazidisha kidogo. Kwa hivyo umuhimu mkubwa. Je, unakubali? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba ameangamia na amepata hasara kubwa mtu ambaye imeingia Ramadhani mpaka ikatoka hakusamehewa dhambi zake.
Sawa sawa. Allah tunusuru.
Hiyo hasara haijapata kutokea. Alikaa sallallahu alaihi wasallam akawa anasema amin amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakamuuliza, ala man amanta ya Rasulullah, hii amini unamwambia nani? Kasema kanijia Jibril sasa hivi kanambia ameangamia yule ambaye kawakuta, yani hasara, wazazi wake wawili isiwe sababu ya kumwingiza yeye peponi. Huyo mtu ana hasara kubwa. Wa pili, ingia Ramadhani mpaka imetoka hajasamehewa dhambi zake, huyo mtu ana hasara kubwa na hawezi kusamehewa wakati hajatoa zakatul fitr.
Na wa Pili, ambaye hawezi kusamehewa ikiwa hajatoa zakatul fitri, na Mtume anasema huyo ndo aloangamia kweli kweli. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha, hakuna ulichosamehewa kwenye upande wa dhambi. Kwa hiyo Allah tunusuru katika hayo. Kwa kupitia kipindi hiki naamini kama ulikuwa una mpango wa kutoa zakatul fitri, utaufanya kuanzia sasa. Lakini kama ulikuwa ni utaratibu wako, tunakusisitiza kuendelea kuufanya. Maneno ya Sheikh Twalib Ahmad haya akinukuu lakini baadhi ya hadithi, baadhi ya aya ambazo ndio mfumo mzima wa Uislamu. Kwa hiyo tufate hiki ambacho Sheikh alichokizungumza. Tutoe zakatul fitri. Shima alaikum Waislam. Tutoe, tutoe, tutoe. Tusiliache hili swala tukalipuzia tukaona sila kwetu. Mimi nilikuwa nasisitiza hiki ambacho Sheikh Twalib Ahmad amekizungumza. Mimi naitwa Ibu Mgema, nilikuwa na Sheikh Twalib Ahmad. Muda umemalizika, lakini mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Nikutakie tu Ramadhani karimu, lakini pia maandalizi mazuri kuelekea kutoa zakatul fitri. Idi Mubarak.